Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Aina ya baba wote wako hivyo
Kwamba vipi
kwamba anaweza kulisimamia hilo kwa hiyo nafasi unaosema.
ule kitendo cha uwepo wake tu mle ndani
Au mama ndo hawezi kuwarudi watoto wanapokosea mpaka aje baba.
kuwarudi. Yes, kuwarudi ni kitu kimoja, kwa sababu kama utachunguza kina mama wengi ambao wale watoto wanapelekwa polisi, nimepeleka polisi, utaenda kunini?
Manunda
Subiri aje mjomba wako, au mimi kishanshinda kila siku nimemwambia sina cha kumwambia, kila siku aje sana, basi anakuja hapa saa 5 saa 6, nimempiga nimemshambulia, nimeona nijiachie tu.
Mm.
Nasema uongo?
kweli.
Ndio hali ilivyo, kwa sababu wakati mwingine pia inakuja lile tumbo la uzazi lile tayari, Na ukisema unatumia nguvu iliyopindukia utakosea, utatumia nguvu kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usaliti vile vile katika masuala mazima haya ya malezi bado.
Sawa, tumeona usaliti, majukumu, malezi, jengine.
Yes, kuna usaliti mwingine ambao watu wengi ndio wamezoea, sexual betrayal. Usaliti wa kutoka katika ndoa, haki yake ya ndoa ya mama au baba kwenda kumpa mtu mwingine asiyokuwa stahili, ambao hiyo ndio usaliti ambao unatambulikana na watu wengi. Nayo pia ni aina ya usaliti katika masuala mazima haya ya wanandoa. Lakini kubwa kuliko lote, kuna usaliti wa kutoa siri za ndoa.
Kweli.
Ndoa, na hii kuna kipindi maalum tutakifanya peke yake, package hiyo. Ndoa, wanandoa wanatakiwa wastiriane kwa kila hali, kwa sababu maumbile haya yametofautiana. Maumbile yametofautiana kila kitu. Yaani unavyoona wakati mwingine sura, mvuto, umbo, pengine vitu vingine utakavyoona huko viko tofauti. Lakini unavyoona pengine kabla hamjawana, pengine unaona mara moja tu, vipi, salama salama, lakini ukifika unaweza kumgundua mtu anakoroma hata usingizi upate, lakini ni wako, umvumilie, na kama kuna dawa mpe.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine akikaa dakika chache tu, maana yake hakupata maji mwilini, jasho na harufu kali sana. Ni kutafuta namna gani naweza likatatulika hilo. Wako akisema tu kishapiga mswaki huyo, lakini akisema harufu.
Inatoa.
Umeelewa vizuri? Haya yote yanatakikana kustiria. Ndio maana tukamba kule hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Manake mke na mume ni watu ambao wanatakiwa kama mavazi wasitiri ya,
Yani
Wasiliana
ila ukishindwa kuyastiri ya mwenzio, yule mfanye hivi, yule mfanye hivi, hakikisha na yako wewe katika masuala ndoa yanaweza yakatolewa hadhara na shoga zako tu na rafiki zako tu na muktadha huwa wa ndoa.
yako hadharani.
Lakini sasa kumekuwa kuna wimbi kubwa la watu kutoa siri za wanandoa wenzao, hasa sisi wanaume wakati mwingine wanapotaka kwenda kuoa, maana yule ana hivi ana hivi ana yani ovyo ovyo ovyo
unaharibu kwengine kule. Mm.
Yule kule ajione ndo yeye
sana, na hilo ndio tatizo. Lakini hata vile vile wanawake wapo, bwana yenyewe hivi kaoa mke wa pili, lakini hata hichi hakiwezi, hivi hafanyi hivi hivi yeah.
kwa mashoga tena.
Sasa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa tunakuwa na hasira, sio jambo zuri hata kidogo.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.